Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumekuja na mada adhim sana, mada ambayo isikilize kwa makini sana, kwa sababu kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Leo mada yetu au darasa letu nasema kwamba hii au huu ndio mlango mkuu wa riziki. Huu ndio mlango mkuu wa riziki. Unaweza ukajiuliza kwamba mlango mkuu wa riziki ni upi? Basi twende sambamba, twende na mimi ili tukaangalie huo mlango mkuu ambao wewe kama utapita katika mlango huo, basi inakuwa rahisi kupata riziki, inakuwa rahisi kupata siha njema, inakuwa rahisi kujirahisishia maisha yako katika hii dunia kama utapita katika mlango huu ambao leo tunakwenda kuueleza. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu anaelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na akatuleta hapa duniani, lakini kusudio kubwa sisi sio kuja kupata dhiki hapa duniani. Kusudio kubwa kabisa Mwenyezi Mungu ametuleta lengo la kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mbali na kutumwabudu, Mwenyezi Mungu ametuwekea ahadi mbalimbali kwamba tukifanya hivi na kwa hivi, tukitaka maisha mazuri mazuri, basi tufanye njia hii. Njia zote Mwenyezi Mungu mwenyewe amezielekeza. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mungu tayari ametuongoza njia, ama mwenyewe mwenye shukurani ama wewe mwenye kukufuru, lakini njia tayari zimewekwa na njia tayari zimeshaelezwa. Sasa leo nataka nikakuelekeze mlango mkuu wa riziki. Yaani ukitaka riziki zako zipate kwa wasaa, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema, basi kuna mlango maalum ufanye au upite katika mlango huo, na ndio mlango ambao tunakwenda kuelekeza hapa muda si mrefu. Cha msingi, chukua karatasi yako, chukua peni yako, andika hizi nukta muhimu sana ambazo leo tunakwenda kuzieleza. Zitakusaidia kama sio sasa, basi zitakusaidia baadaye. Nukta hizi ni muhimu zikamate, ni muhimu zishike, alafu uende ukazifanyie kazi nukta hizo muhimu kabisa. Ndugu yangu, siku ya jana tulizungumzia kuhusiana na ile swala ya haja, salatul haja, tukaizungumzia na tukasema kuanzia leo mimi na nyinyi tuwe tunaomba swali swala hii, alafu tumuombe Mwenyezi Mungu katika majambo ambayo tunayohitaji. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ya jana nimeifanya na walillahi alhamdu, majibu yake tayari Mwenyezi Mungu ameanza kuyaonyesha leo hii, asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo kuhusiana na lile swala la taa, walillahi alhamdu, basi tayari limekamilika. Hii ndio nuru yake Allah, na kama utafanya kwa dhati, basi Mwenyezi Mungu akuachi hivi hivi. Fanya tu kiikhlasi, Mungu atakujibu. Kwa hiyo swala la taa leo alhamdulillah, majibu yake tayari yamepatikana katika swala la taa. Ndio maana nakwambia fanya usiende kujaribu. Fanya usiende kujaribu. Sasa leo nataka nikuelekeze hii kitu, nenda na wewe kafanye, kwamba huu ndio mlango mkuu wa riziki. Huu hapa na kwenda kukutajia ndio mlango mkuu wa riziki. Ni upi huo? Ndugu yangu katika imani, mlango mkuu wa riziki upo katika mambo mawili tu, al-istighfar wa tauba. Basi, na nitakupa mifano hapa mbalimbali ambayo wewe mwenyewe iangalie hii mifano, alafu utaamini kwamba kweli hapa ndo kwenye mlango mkuu kabisa wa riziki. Jambo la kwanza ndugu zangu, tunaizungumzia istighfar. Istighfar ndio mlango mkubwa kabisa wa riziki. Istighfari, Mwenyezi Mungu anaweza akaondosha hata balaa kwa watu kuleta istighfar. Tazama Nabiullahi Yunus alayhi salam, Nuhu alayhi salam aliwaambia watu wake, akawalingania watu wake, Nuhu alayhi salam akawalingania usiku na mchana, lakini watu wale walikuwa hawamuelewi.
Kila anachokifanya aliwafuata kwa siri, aliwafuata kwa dhahiri, watu wakawa hawaelewi. Lakini sikiliza maneno aliwaambia Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Aliwaambia, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, akawaambia mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kukubali toba. Na akaanza kuwapa faida zake mkileta istighfar. Faida zake nini? Akawaambia, yursili samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali. Mungu mkimletea msamaha, mkimfanya maghfira, cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyelesheshea mvua yenye neema, mvua kwa wingi, mvua yenye baraka, mkileta nini? Istighfari. Lakini sio hiyo tu, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali. Yani mtu anayetaka mali, unaitaka izza, unaitaka utajiri, unataka riziki kwa asa, basi dumu sana na kuleta istighfar. Huu ndio mlango mkubwa kabisa wa riziki, na nitakuelekeza, jitahidi angalau kwa siku ufanye mara ngapi hii istighfar. Huyo Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Lakini Nabiullahi Hud alayhi salam naye aliwaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Astaghfiru ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi. Hud aliwaambia watu wake, mtakeni msamaha Mola wenu na kisha mtubie kwake. Faida yake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapeni riziki, atajalieni mali. Kwa hiyo riziki na mali zinapatikana kwa mtu kudumu sana na istighfari. Istighfari ndiyo inaleta riziki. Waman arada ghina, kwa mwenye kutaka utajiri, fa alaihim biistighfar, basi ni juu yake alete istighfar. Ndio maana hata mtume wetu Muhammadi alikuwa anasema, mimi kwa siku nilikuwa ninaileta hii istighfari mi'ata mara, mara 100. Huyo ni Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nataka nikupe njia hapa upite, ndugu yangu katika imani. Pita katika mlango huu nitakayokuelekeza hapa sasa. Pita katika njia hii nitakayokuelekeza. La kwanza, ukiamka asubuhi sema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Neno hili liseme kwa kila siku unapoamka asubuhi mara 100, alafu jioni vile vile liseme mara 100. Ndani yake neno hili kwanza kuna istighfar, alafu ndani yake kuna majina makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bimaana Al-Hayyu Al-Qayyum, unakwenda unawataja. Lakini ndani yake lina kalma, lina dhikri ambayo ndiyo dhikri kubwa kuliko zote ni hii la ilaha illa Allah. Kwa hiyo unasema astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Hii ilete mara 100 asubuhi na mara 100 jioni. Lakini jitahidi sana utakapoileta neno hili yataje majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 100, ambayo Al-Qawiyyu na Al-Aziz. Utasema ya Qawi, ya Aziz, ya Qawi, ya Aziz mara 100. Kwa nini uyalete majina haya ya Qawiyu, ya Aziz? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, Allahu latifu biibadi yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyul aziz. Allahu latifu bil ibadi yarzuqu man yasha'u, yarzuqu man yasha'u wa huwa al-qawiyyu al-aziz. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Lete majina haya mara 100. Baada ya istighfari yako kumaliza, utasema ya Qawi, ya Qawi, ya Qawi, ya Aziz, ya Qawi, ya Aziz mara 100. Wallahi nakwambia, ikamate siri hii. Ukifanya asubuhi mara 100 istighfari hiyo, Allahu la astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi mara 100, alafu ya Qawi, ya Aziz, ya Qawi, ya mara 100. Kisha baada hapo toka, nenda katika shughuli zako, nenda katika mihangaiko yako, Mwenyezi Mungu atakufungulia, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika utafutaji wako riziki kwa kudumu na maneno haya. Kwa hiyo hii leo nimekupa njia, milango, nenda kaifungue hii milango ya riziki. Kwa mawasiliano inshallah 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.